Bwana, ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaendelea, kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TRA United Sports Club kutoka pale jijini Arusha. Mechi itapigwa hapo kesho, ambapo Pedro Gonçalves hajatulia, hajapumzika. Baada ya mchezo na Azam FC anaenda kukutana tena na TRA United Sports Club. Nikwambie tu kwamba golini kama kawaida, kikosi mapema tu kipo hicho. Kumbuka Young Africans imeandamwa na majeraha mengi sana, lakini Pedro Gonçalves anajaribu kutazamisha na kuwatahadharisha watu kuwa wachezaji waliopo ndio hao. Kwa hiyo wasichangae performance kuwa hivyo ambavyo ipo, lakini pia ni mwendelezo tu kwamba Young Africans mpaka hivi sasa wana sare tatu huku wakiwa na ushindi wa michezo takribani 9. So ni uwezo mkubwa sana, ni kiwango kikubwa sana. Ni michezo 10 ambayo tayari wameshinda. Kwa hiyo wanaendelea kuonyesha ubabe au ukubwa wa klabu kwa kutopoteza mchezo hata mmoja. Na kituo kinachofuata ndo hicho. Ukija kuangalia kwenye kikosi cha kwanza cha Pedro Gonçalves, unamuona Djigui Diarra screen protector, unamuona Yao Kouassi Attohoula, unamuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anacheza Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Frank Assinki ambaye chukua nafasi ya Dickson Job. Lakini katikati atakuwepo Duke Oga Abuya Du X, mwamba kwelikweli, jenerali wao wanamuita hivyo. Lakini atakuwa na Mudathir Yahya Abbas Zanzibar Greatest, na huyu ndiye ambaye anatumika kuilinki timu kutoka eneo la chini kwenda eneo la juu. Uwezo mkubwa, kiwango kikubwa, performance kubwa, fitness kubwa ndiyo ambayo itamuokoa. Huku Maxi Mpia Nzengeli naye pia atakuwepo pale kama kawaida, the always born, akicheza nafasi ya winga ya pembeni. Ikumbuke tu Maxi Mpia Nzengeli anapangwaga kama winga, lakini ana balaa kila sehemu. Huyu huwezi ukamtarajia au ukampangia acheze namba gani au sehemu gani. Kila sehemu yeye anacheza ndiko ambako imekuwa bora zaidi. Lakini pia jitu na nusu, jitu la mtumba baada ya kutoka majeruhi, sasa in the house Pacome Peodoh Zouzoua. Mara ya mwisho alicheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie katika uwanja wa New Amaan Complex, na matokeo yalikuwa 3-0, ingawa Young Africans hakufanikiwa kuendelea katika hatua zinazofuata kwa maana ya kwenda katika robo finali, lakini Pacome Peodoh Zouzoua atakuwepo pale, bila kumsahau mwamba kwelikweli, the one and only Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, atakuwa kama striker namba 9, huku Allan Okello namba 10 kama kawaida. Wapo ambao wanabeza kiwango cha Allan Okello, lakini niwaambie tu kwamba CHAN au ukanda wa CECAFA, yani unavyomtaja Allan Okello unataja mchezaji mkubwa kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji wenye kipaji na kiwango kikubwa sana cha mpira. Allan Okello kiwango na kipaji kipo na anajua nini ambacho anakifanya. Nikwambie tu kwamba Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wamekuja kuibariki ardhi ya Tanzania. Nadhani gari siku likiwaka mtamkumbuka Allan Okello ni nani, who is this guy. Kumbuka Young Africans msimu huu ni msimu wa 5 kama watafanikiwa kupata taji, na mpaka sasa wao ndio ambao wanaongoza ligi wakiwa na alama 35. Yes, alama 32, kiwango bora sana, huku anayefuatia akiwa ni Police JKT Tanzania akiwa na 28, Azam FC 28, Simba Sports Club akiwa na alama 27 na michezo miwili I mean hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta uwiano au mashindano makubwa sana katika kikosi cha Pedro Gonçalves. Na ukiangalia mfumo ambao ametumia Pedro Gonçalves ni 4-2-3-1 kwa maana ya mabeki wanne, viungo wawili, viungo watatu wa juu, lakini na striker mmoja bwana mfalme Prince Mpumelelo Dube Depu akiwa na majeraha ya paja. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao wameonekana kuwa na upeo bora sana katika ligi ya NBC, Prince Dube akihusika kuichezesha timu na kuifanya timu icheze kwenye performance ya juu sana, na hii inampa yeye nafasi ya kuonekana kwamba ni miongoni mwa watu wenye uwezo pekee wa kuichezesha timu ya Dar es Salaam Young Africans. Young Africans wanaendelea kuonesha makali yao na kuendelea kuonesha performance yao. Nadhani hii itawapa Ubora na kiwango bora zaidi, kitu ambacho kinawafanya Young Africans kuendelea kuwa perfect sana. Yes, Pacome Peodoh Zouzoua katika mechi iliyopita dhidi ya Azam FC aliingia kipindi cha pili, lakini akiwa kama anachechemea fulani hivi, huku tuliona sajili ambazo zilikuwa sio za msingi au sababu sio za